E bwana, karibu sana ndani ya Entertainment Time, kipindi cha burudani ambacho kinakuwa kinakulukia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 10 kamili mpaka 12 kamili, ambapo tunakuwa hapa na masaa mawili ya kuweza kuzungumza burudani, na of course this time tunakuwa na zile burudani ambazo ni nje ya mipaka ya Bongo. Tumekukusanyia taarifa zote ambazo zimekuwa zikimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimepopo bana, zimeendelea kula nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo ni nje ya mipaka ya Bongo. So make sure unabakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho niweze kukupitisha kwenye taarifa za burudani ambazo ziko nje ya mipaka ya Bongo na zimeendelea kuchukua headline na sura mpya kwenye ulimwengu wa burudani. Hakikisha kwamba unakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kusubscribe YouTube channel yako, kisha ruhusu notification ili uwe wa kwanza kuzipata update because moja ya taarifa ambazo tunazo kupitia of course meza yetu ya Mfikwa Digital TV hasa kwenye kipengele cha burudani, zile info ambazo zipo nje ya mipaka ya Bongo ni kuhusiana na moja ya of course inaitwa Elton John bana azungumzia makosa ya uhalali wa bangi. So hii information bana inasemaje? So bana star wa rock of course ambaye anaitwa bana aliyetambulika kama ni icon of the year na jarida la Time bana alizungumza na jarida hilo huku safari yake ndefu ya muziki ambayo kipindi fulani iliweza kuathiriwa na uraibu wa dawa za kulevya kama pombe. Uzoefu wa Elton bana John uraibu ulimpelekea kuwa msimamo thabiti dhidi ya matumizi ya bangi. Yeye alisema, "Ninasisitiza kuwa bangi ni kitu kinacholewesha," alisema, inaelekea kupelekea kwenye matumizi ya madawa mengine, na unapokuwa umelewa bangi, nimewahi kuwa katika hali hiyo, anakuwa haufikiri kwa kawaida. So mwanetu Elton bana amesema kwamba issue zima ya bangi is not okay kwa sababu inakuwa ina affect sana hata ufikiri wako unakuwa bana wa chini kwa sababu ukiwa unajihusisha kwenye masuala mazima ya bangi. As you know kwamba Tanzania kuna vijana ambao tayari wameshaanza kutumia vitu hivyo na tumeona madhara yake ambayo yamekuwa akiwakumba kwa sababu vitu vingi vimekuwa vihappen nyuma yao na mambo mengi yamekuwa yakiferi, hasa hasa mambo yao ya kifamilia, lakini issue nzima ya taifa hata ule, kwa sababu tunatambua nguvu kubwa ya taifa bana ni vijana. Kama vijana wako very participation yao imekuwa ndogo kwenye jamii, basi hata maendeleo ya jamii huwa yanashuka. So mwanetu Elton bana amewakumbusha vijana akisema, "Ninasisitiza kuwa bangi ni kitu kinacholewesha," alisema, inaelekea kupelekea kwenye matumizi madawa mengine, na hii unapokuwa umelewa bangi, nimewahi kuwa katika hali hiyo, unakuwa haufikiri kwa kawaida. So bana mwimbaji na mtunzi wa nyimbo aliongeza uhalalishaji wa bangi huko Marekani na Canada ni moja wapo makosa makubwa zaidi wakati wote. So mwanetu amekuja kama kulaani fulani hivi uhalali wa bangi akizungumzia kwamba jambo hilo is not okay kabisa, kwa sababu linakuwa hali make sense, linakuwa lina sumbua sana, na kama nchi inakuwa inaruhusu hivyo, basi inakuwa hai make sense, jambo ambalo haitaki kuwepo kabisa. Kama Tanzania ambapo wamekuwa wakipigania wakipiga vita sana jambo hili, basi ndio hivyo mwanetu Elton John anakuja kukataa kabisa issue hiyo hapo. So tuachane na hiyo issue ya mwanetu Elton bana. Kuna story nyingine ambayo inatokea huko Nyamwezini ikimuhusu mtu mzima anaitwa 50 Cent. Yeye bana ametajwa kuandaa dokumentari ya kuanika maisha ya Diddy. So bana mwanetu 50 Cent anataka kuweka wazi maisha ya mtu mzima anaitwa Diddy, kwa sababu tumefahamu kwamba hapa katikati Diddy amekuwa akifanya vitu ambavyo of course imekuwa haviko poa sana. So hapa 50 Cent bana ameweka wazi mpango wake wa kutengeneza filamu itayochunguza tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia of course ambazo zitakuwa zikionyesha ukatili zinazomhusisha mmoja bana anaitwa Sean Diddy Combs akizungumza kwenye kipindi cha GMA3 What Do You Need to Know 50 Cent alifahamu kuwa filamu hiyo itatayarishwa kwa wakati sahihi na uhalisia zaidi ikijumuishwa matukio yanayotangazwa. So it aims at kuweza kuweka mabaya yote ambayo yamekuwa yakifanywa na Diddy. Lakini kwa nini ambacho kilikuwa kimezungumzwa na 50 Cent? Yeye alisema, "Tunaingia katika mradi mgumu sana kwa sababu kila siku tuhuma mpya zinaibuka.
Imegeuka kuwa kama pweza mwenye mikono mingi na kuna mambo mengi yanayoendelea. So filamu hiyo bana inaongozwa na Alexander Stapleton bana Stapleton bana, inalenga kuchunguza tuhuma za ambazo Diddy zilikuwa zikimkumba kila siku bana. Miaka kadhaa 50 Cent yeye alikiri kushangazwa na wingi wa madai ya dhidi ya Diddy ambayo sikutegemea kuwa hali hii ingekuwa mbaya kiasi hiki, kwa sababu 50 Cent bana naye ameshapitia kwenye mihangaiko fulani hivi ya Diddy. So bana, wakati Diddy akisubiri kesi yake mashtaka ambayo of course ulanguzi wake wa binadamu, tapeli wa 50 Cent amejitolea kufichua issue hiyo, ukweli wa tuhuma hizo hii kwa mtazamo wake, filamu hiyo ambayo haina jina rasmi inatarajiwa kuwapa sauti wale walioumizwa. So it aimed that kuweza kuwapa nguvu wale wote ambao wameweza kuasiliwa na issue nzima ya Diddy. So kwenye hiyo filamu kutakuwa kuna issue ambazo zitaweka wazi mambo yote ambayo yamekuwa akifanywa na Diddy. So by the way, ukiachana hiyo story ya mtu mzima Diddy, kuna story ambayo inahusiana na uchumba wa Selena wagawa mashabiki. Hii inamaanisha kwamba uchumba wa mtu mzima Selena, of course mashabiki wameanza kujigawa. Nini ambacho kipo ndani ya story hii bana? Tunaweza tuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuendelea kupata taarifa za burudani ambazo zimechukua headline kinoma nje ya mipaka ya Bongo. So bana, Selena Gomez ametangaza rasmi kuchumbiwa na mtayarishaji wa muziki bana Benny Blanco ambaye amekuwa